Tatizo sio Folz. Inaelezwa kwamba hawa wanapokutana Mbeya City na Young African huwa inakuwa ni mechi dume sana.
Ndio. Kila mtu aonyesha umwamba wake.
Ukihesabu mfululizo ni mfululizo wa mechi 5 wakiwa wanatoa sare.
Sare.
Hata mimi ukiniuliza kusema ukweli, mimi siamini kama Yanga ina shida ya kocha.
Yes. Eti.
Wala. Na wala siamini kwamba Folz ni tatizo. Shida ni kwamba Yanga pia hawaheshimu mpinzani.
Oh.
Kama Mbeya City unafahamu kwamba ni mpinzani mgumu kwa Yanga. Sio?
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu Yanga kupata wakati mgumu pale Mbeya hawajaanza leo.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa wakati mwingine pia tuheshimu ile nguvu ya mpinzani ambayo anaiweka dhidi ya Yanga na vitu vya namna hiyo.
Sasa mimi niwaambie na niwafungulie hii kodi ambayo watu inawezekana hawafahamu.
Karibu sana, karibu sana.
Na wale watakaonuna na wale ambao hawatapenda kwa nini nimeifungua asubuhi ya leo.
Hey.
Lengo nambari 1, dhumuni kuu la kocha ambaye anasajiliwa Simba au Yanga, Yanga au Simba, lengo nambari 1
Anataka kuifunga.
basi. Folz anafaa kwa sababu yeye tayari.
Alimaliza kazi.
Hayo mengine ni ziada tu.
Atakiwa mfunge mpinzani wake wa karibu.
Folz kazi yake alishaimaliza muda mrefu.
Ashamaliza.
Haya mengine ni ziada tu. Haya mengine yatatibika tu.
Mapambo eti.
Haya mengine yatakaa sawa tu.
Lakini kazi ya kwanza?
Tayari. Kazi ya kwanza, lengo kuu alishalimaliza.
Na wakati wa Folz alishaanza kufanya jambo kwa mpinzani wake.
Yeah. Ndio.
Ikumbuke mwezi wa 12 wana mechi tena ya ligi. Wanakutana hawa jamaa. Kwa hiyo
Lengo la kwanza alishalimaliza, yafuatayo yanafurahisha.
ni mapambio tu.